Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, leo tuko wilaya ya Namtumbo, wilaya hii ikiwa na jimbo moja la uchaguzi linaloongozwa na Mheshimiwa Vita Kawawa. Wananchi wa Namtumbo wakarimu, wasikivu na ni watu wanaopenda maendeleo. Mheshimiwa Rais, kwa unyenyekevu mkubwa naomba kukaribisha. Karibu sana.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kutukaribisha wilaya Namtumbo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tupo kwenye jimbo la Namtumbo. Kwa niaba ya wana Namtumbo nimkaribishe Mheshimiwa Vita Rashid Kawawa kwa ridhaa yako aweze kusalimia. Karibu sana Mheshimiwa Mbunge.
CCM oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Namtumbo oye! Raha leo, raha leo. Raha leo, raha leo. Raha leo, raha leo. Samia wetu amefika Namtumbo. Raha leo, raha leo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kutuwezesha sisi leo tumefika siku ya leo na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano umefika katika wilaya yetu ya Namtumbo. Karibu sana Namtumbo, karibu sana kata ya Litola. Mheshimiwa Rais, mimi nina shukurani sana juu yako. Shukurani yetu kubwa ya kwanza, umetuletea zaidi ya bilioni 83 milioni 484 katika miradi ya maendeleo katika wilaya yetu ya Namtumbo. Asante sana mama. Umetuletea katika afya bilioni 6 na milioni 164 na bilioni 3 milioni 550 tumewekeza katika ujenzi wa zahanati. Tumejenga zahanati 13 mpya, vituo vya afya viwili vipya, lakini tumeboresha hospitali yetu ya wilaya, lakini pia tumetuletea bilioni 2 na milioni 500 kwa ajili ya vifaa tiba na dawa. Sisi tunakushukuru sana. Mwaka 2021 tulipoingia kulikuwa na shida sana upatikanaji wa dawa, lakini leo ni historia, dawa zinafika kila wakati. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, katika elimu mimi naamini, na Mheshimiwa Rais najua pia wewe unaamini hivyo, kwamba ukitaka kumfikia mwananchi maskini wa kawaida, muelimishie watoto wake. Kwa lugha ile ya kindendeule huku kwetu tunasema, if you want to reach poor family, educate their children. Mheshimiwa Rais, umeweza kulifanya hilo. Umetuletea zaidi ya bilioni 13 katika kujenga mashule. Tumejenga madarasa mapya 207, lakini tumejenga shule mpya 4 za sekondari. Tumejenga shule 3 za msingi katika wilaya yetu mpya kuanzia chekechea mpaka darasa la 7. Asante sana mama. Lakini sitoshe, ulituletea fedha VETA. Tuna chuo cha VETA, ulituletea kilikuwa kina mabweni, ulituletea milioni 553. Kwa hiyo katika hizo milioni 553 tumeweza kujenga mabweni ya kisasa ya wanafunzi wetu katika shule yetu ile, chuo chetu cha VETA. Mheshimiwa Rais, katika eneo la maji umetuletea bilioni 17 milioni 283 eneo hili. Eneo hili mama, umeokoa akina mama. Hapa tulipo tulipata mradi wa bilioni 2 milioni 230 hapa na umekamilika. Ilikuwa ni ndoto. Leo akina mama wanachota maji, walikuwa wanaenda kumfuleni kufata maji, walikuwa wanaenda mtoni kufata maji, lakini leo hapa wanafata maji. Lakini isitoshe tuna miradi ya bilioni 9 inaendelea katika wilaya hii pembezoni kabisa. Mheshimiwa Rais, leo kuna kijiji Kinaitwa Lingusangu Mji Mwema, cha mwisho kabisa katika jimbo letu hili. Siku moja nilikwenda kwenye mkutano huko nyuma, miaka 3 ya nyuma. Mama mmoja alisimama, alisema afadhali leo umefika mheshimiwa mbunge. Sisi hapa unatuona tumetoka mtoni kutafuta maji. Lakini tulipofika mtoni kwenye chemchemu yetu ile pale, tumekuta kundi la simba wanakunywa maji pale. Tunaomba tuletewe maji. Nililichukua lile, nilipeleka Wizara ya Maji. Mheshimiwa Aweso alinisimamia. Leo mama kule wanakunywa maji ya mferejini, wanakunywa maji ya bombani mama. Kwa hiyo umetua ndoo kichwani na kuokoa maisha ya kina mama. Umeokoa maisha ya kina mama. Tunakushukuru sana. Kwa hiyo tuna miradi ya bilioni 6 pia ambayo imekamilika, lakini na watu wanapata maji. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Aweso alikuja juzi kututatulia tatizo la mradi mmoja ulikuwa na maji, mabomba ya maji yalikuwa yanatakiwa, alikuwa hajafika, na alikuja nayo yeye mwenyewe, alikuja na lori mpaka katika kijiji cha Mtumbati Maji Mgombasi, na aligawa yale mpaka usiku. Tunamshukuru sana mheshimiwa. Unaye hapa Dokta, na unaye hapa waziri wa maji ambaye kweli anatatua matatizo ya maji. Lakini Mheshimiwa Rais, wewe kweli ni suluhu ya matatizo. Eneo hili la maji katika wilaya yetu ilikuwa ni kizungumkuti kikubwa sana. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini eneo hili pia miradi itakayokamilika litaweza kuhudumia watu milioni 30, watu 38,234. Katika barabara Mheshimiwa Rais ulitupatia bilioni 12 kutengeneza barabara za mikoa, za vijijini, na sasa hivi tunapita vijijini mwaka mzima bila tatizo. Tumepunguza, sasa hivi tumefikia 29% kwa barabara zetu zinapitika mwaka mzima bila tatizo. Kwa hiyo tunakushukuru sana katika eneo hili Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kwenye kilimo sisi hatuna budi kushukuru uliweza kutusaidia mbolea za ruzuku. Ni wewe ndio ulitusaidia mbolea ya ruzuku Mheshimiwa Rais. Leo hii tuna chakula cha kutosha. Tulikuwa tunanunua mbolea mpaka 130,000, lakini mwaka jana tumenunua 60,000 mpaka 50,000. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais katika eneo hili. Lakini pia eneo hili umetujengea maghala. Sisi huku ni wakulima. Umetuletea maghala 8. Katika yale maghala 28 uliowazindua juzi, 8 yamejengwa katika wilaya yetu hii ya Namtumbo. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Sisi huku wakulima wakubwa wa nafaka. Kwa hiyo tulikuwa tunapata tabu sana, watu wanashindwa kuweka mazao yao ndani ya nyumba na nyumba zetu ni chache. Kwa hiyo tumepata bilioni 4 milioni 918 kwa ajili ya ujenzi wa maghala hayo. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Lakini hukutuacha, hayo yote tunayofanya lazima kuwe na sheria, lakini pia lazima kuwe na wale wazee wanaosimamia sheria bila shuruti. Kwenye mahakama umetujengea mahakama ya kisasa kabisa ambayo imejengwa katika wilaya yetu ya Namtumbo. Zilikuwa mahakama 10 za mfano nchi nzima, umetujengea moja Namtumbo. Lakini polisi umetujengea kituo cha polisi cha kisasa kabisa chenye thamani ya shilingi 778. Kwa hiyo tunakushukuru, milioni 778. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, pamoja na shukurani zote, lakini tuna maombi. Tuna maombi Mheshimiwa Rais. La kwanza Mheshimiwa Rais, sisi wilaya ya Namtumbo kama nilivyosema ni wakulima. Na wakulima wanauza mazao kwenye maghala kama hivi. Lakini pale makao makuu ya wilaya hatuna soko la mazao. Tulikuwa tunaomba soko pale ya mazao pale wilaya ya Namtumbo. Lakini pia stendi ya basi, hatuna stendi ya basi inayoeleweka pale Namtumbo. La tatu, tunaomba barabara yetu ya Mtwara Pachani. Mheshimiwa Rais, unaijua Mtwara Pachani na Lasi Tunduru. Mwaka 2015 ukiwa mgombea mwenza ulipita barabara hiyo kutoka Tunduru. Tunaomba barabara hiyo, tunakushukuru mmeweka kwenye ilani, umefanyika upembuzi yakinifu, lakini bado hatujajua itaanza kujengwa lini. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini barabara ya kutoka Lumecha Londo mpaka Ifakara nayo vile vile ilishatiliwa mikataba saini. Kwa hiyo tungependa serikali iwaambie wananchi hatua ilipofikia. Kwa hiyo tutashukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini lingine Mheshimiwa Rais, sisi hapa kama nilivyosema wilaya yetu hii ina kilomita za mraba 20,375.
Na kilomita za mraba 16,000 ni hifadhi. Sisi ni wakulima na wahifadhi. Mimi asili yangu, babu yangu alikuwa muhifadhi, ndio alikuwa game officer wa kwanza huku, akahamishwa akapelekwa Liwale kuwa game officer kule. Kwa hiyo sisi ni wahifadhi, wakulima na wahifadhi. Sasa tunaomba serikali ituache sisi kuwa wakulima na wahifadhi. Mheshimiwa Rais, tunaomba sana sisi tubaki wakulima na wahifadhi. Kilomita za mraba 16,000 tumehifadhi, 4,500 ndio za kilimo, ndio za makazi. Kwa hiyo tunawaomba sana sisi mtuachie eneo letu hili liwe la kilimo na hifadhi. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, kwa kuwa na kituo cha pili, nitazungumza tena kituo cha pili mengine. Asante sana kwa kunipa nafasi hii.